Akitoa ufafanuzi juu ya maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani kwa waandishi wa habari, Mkurugenzi Mkuu wa Kazi Service Limited Zuhura Sinare Muro amesema kitaifa maadhimisho hayo yatafanyika kwa semina maalum itakayohusisha uwasilishwaji wa mada tofauti zitakazoambatana na majadiliano. Amesema uwiano wa kijinsia huleta ushirikiano wa pande mbili na hivyo kuwa chachu ya maendeleo kwa jamii na taifa.
Kwa hivyo tunaposherehekea Siku ya Wanawake Duniani, tunaahidi kuwa tutaendelea kufanya kila linalowezekana kuweza kuleta uwiano wa kijinsia, kwa sababu bila uwiano wa kijinsia sidhani kama kutakuwa na maendeleo katika nchi yoyote. Uwiano wa kijinsia unavuta pande mbili za kijinsia kuweza kushirikiana pamoja na kuweza kuleta maendeleo ya taifa.
Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha mawasiliano na huduma kwa jamii wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC Sudhan Omar amesema ushiriki wao katika maadhimisho hayo unalenga kuwahamasisha wanawake kufanya maamuzi sahihi ya kuwa na umiliki wa nyumba.
Hili tukio la kesho, sisi tumeona kuna umuhimu na tuna kila sababu kama Shirika la Nyumba kushiriki ili kuweza kuwahamasisha wakina mama wale ambao hata walikuwa hawajiamini kwamba labda tunaweza kufanya, waweze kuelewa kwamba kuna bidhaa ambayo ni nyumba, ambayo iko Shirika la Nyumba, ambayo anaweza kama mama akaimiliki.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi na mtoa mada mkuu katika semina hiyo maalum iliyopewa jina la kumwezesha mwanamke, huku kauli mbiu ya maadhimisho hayo ikiwa ni kumwezesha mwanamke ili kupata usawa wa kijinsia. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Amina Juma wa ZBC.